Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Februari 24, 2024, siku ya Jumamosi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari kubwa inayosema msafara wa naibu waziri mkuu wapata ajali tena. Hiyo ni habari inasema msafara naibu waziri mkuu wapata ajali tena. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Nipashe. Lakini mahakama yafuta kesi ya adhabu ya kukiri kosa. Mahakama yafuta kesi ya adhabu ya kukiri kosa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Na kuna habari kubwa, wataalamu wa afya waonya hatari ya kulala jiko na jiko la mkaa. Wataalamu wa afya waonya hatari ya kulala na jiko la mkaa. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Lina athari gani? Basi pata nakala yako kwa habari kwa kina. Miaka 7 ya kesi, kilichombeba mjane wa bilioni ya Msuya kuachiwa. Ndani ya miaka 7 ya kesi ya bilioni ya Msuya, sasa kilichombeba mjane wa bilioni ya Msuya kuachiwa. Huku ndani ya gazeti lako la Nipashe, hukumu ya somwa kwa saa 8 dakika 6, jaji akaa mwanzo mwisho. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe, inaendelea ukurasa wa 3. Na msako magari yenye ving'ora vimulimuli waja. Msako magari yenye ving'ora na vimulimuli yaja. Lakini askari polisi auawa vurugu mgodini. Askari polisi auawa vurugu mgodini. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo ndani ya gazeti la Nipashe kuna habari inayosema Alonso hana jibu kuhusu Liverpool na Bayern Munich. Alonso hana jibu kuhusu Liverpool na Bayern Munich. Lakini Simba yaanza kuunda kikosi cha msimu ujao. Simba yaanza kuunda kikosi cha msimu ujao. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na Gaboni ni mechi muhimu kushinda. Gabon dhidi ya Belouizdad anasema ni mechi muhimu kushinda. Ametaka wachezaji wake kutumia vizuri kila nafasi watakayoipata. Lakini Simba yaanza kuunda kikosi. Hiyo ni habari ambayo tumeshaisoma kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Dira. Kwenye gazeti la Dira linaanza na habari inayosema REA yasambaza umeme vijiji 360 mkoa wa Iringa. Rais Samia awasili Namibia kushiriki mazishi ya Dr. Hage. Na sekta za nishati na maji za aswa kuacha visingizio. Benki ya AfDB kuikopesha serikali shilingi bilioni 398.7 maboresho ya leli na kilimo. Hao ni benki ya AfDB kuikopesha serikali bilioni 398.7 maboresho ya leli na kilimo. Lakini serikali yaja na mfumo mpya kudhibiti wabadhirifu wa sukari. Serikali yaja na mfumo mpya wa kudhibiti wabadhirifu wa sukari. Na tukiangazia gazeti la Dira kwenye michezo, Simba kukichapa Simba na ASEC. Lakini Mwakinyo bilionea bilioni 1 kupigana na Kiduku. Gamondi akiri kiwango cha Gwede. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Lakini tukiachana na gazeti la Dira, tuangazie kwenye gazeti lako la Habari Leo. Kwenye gazeti la Habari Leo linaanza na habari ukurasa wa 20, Colorado yaongezea umahiri Moi upasuaji wa ubongo. Colorado yaongezea umahiri Moi upasuaji wa ubongo. Visiwa 15 Unguja Pemba vya kodishwa. Visiwa 15 Unguja Pemba vya kodishwa. TTCL yapeleka mkongo Burundi kwa bilioni 8.3. TTCL yapeleka mkongo Burundi kwa bilioni 8.3. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. AfDB yatia nguvu ujenzi wa SGR. Hiyo ni benki ya AfDB yatia nguvu ujenzi wa FBR. SGR yaiongezea mtaji TADB bilioni 166.4. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Mjane wa bilioni ya Msuya achiwa huru. Lakini Biteko afuta likizo watumishi TANESCO. Biteko afuta likizo watumishi TANESCO, amshangaa meneja aliyeenda likizo kipindi cha changamoto. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Bashungwa asitisha uchepushaji barabara kuu Dumila. Hiyo ni habari ukurasa wa 8. Tanzania yataka maamuzi ya haki usawa kimataifa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Habari Leo kurasa za mbele.
Lakini kuna michezo, gazeti la Habari Leo linaandika Yanga kanyaga twende, Twiga Stars ya lala nyumbani, yatandikwa goli 3-0. Lakini nyota Azam wafuata tiba Afrika Kusini, nyota Azam wafuata tiba Afrika Kusini. Na kwenye burudani, Bilnasi Mbosso waanza mwaka na namba 1. Bilnasi Mbosso waanza mwaka na namba 1. Hiyo ni habari ukurasa 21 kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za michezo. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Linaanza na habari ukurasa 4, Dr. Biteko akataza likizo kwa watendaji wa TANESCO kipindi cha changamoto. Lakini bilioni 398.7 kuboresha reli na kilimo. Ni mkopo kutoka kwa Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB kwa lengo la kufadhili mradi wa reli ya kisasa na shughuli za kilimo. Lakini Dr. Mwigulu asema fedha hizo zimelenga kuleta mabadiliko makubwa. Fedha hizo amesema zinalenga kuleta mabadiliko makubwa. Lakini uchukuzi ya wataka wadau kutoa maoni na changamoto ili kuongeza ufanisi sekta ya usafirishaji. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Rais Samia awasili Namibia kushiriki mazishi ya hayati Dr. Hage Geingob. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo, gazeti la Wamachinga linaandika hapatoshi leo, Yanga ni dhidi ya Belouizdad ya Algeria. Lakini Twiga Stars yapigwa goli 3-0 na Banyana Banyana Chamanzi. Hiyo ni timu kutoka South Africa itandika Twiga Stars goli 3-0 uwanja wa Chamanzi, Azam Complex Chamanzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini ASEC Mimos watamba kuwafunika Simba. ASEC Mimos watamba kuwafunika Simba ni baada ya draw ya bila kufungana dhidi ya Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Wamachinga ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.